Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa channel yetu hii ya Daarul Arqam Online TV. Ni tarehe 14 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2025. Alhamdulillah, leo katika msikiti wetu wa Masjid Sunni Nunge uliopo katika jiji hili la Dodoma, alhamdulillah leo baraka kubwa tumeweza kusali na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Alhamdulillah leo tunao baadhi ya waumini wana machache kuzungumza kutokana na ujio wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi hapa katika msikiti huu wa Nunge jijini Dodoma. Tupate mmoja ya waumini ambayo wameweza kumuona Mheshimiwa Rais na wamesali katika msikiti huu wa Nunge. Kwa faida ya mpenzi mtazamaji, tambulisho, unaitwa nani na unatoka wapi na una lipi la kuambia Uislamu katika siku ya leo? Na leo katika msikiti wetu wa Nunge tumesali pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Abedi Khamis Abedi. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, leo tumeswali hapa, tumekutana na rais wetu wa Zanzibar, tumemuona. Alhamdulillah, mashallah. Na hapa tupo katika harakati zetu hapa, nadhani tumemuona na tumefurahi sana kwa leo, kwa kweli. Tumefurahi sana kumuona rais wetu.
Wewe bila shaka ni muumini wa msikiti huu wa Nunge jijini Dodoma.
Mi ni muumini wa msikiti Nunge hapa jijini Dodoma, ni muda mrefu sasa, na hapa ndo kila siku naswalia hapa siku zote Ijumaa, na kila kija hapa nabahatika kumuona rais wa Zanzibar.
Msikiti yote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ipi siri ya wewe kusali sana katika msikiti huu au kitu gani ambacho kwamba kinakuvutia zaidi kusali katika msikiti huu wa Nunge jijini Dodoma, na una lipi la kuambia Waislamu pamoja na mwenyekiti wa msikiti huu wa Nunge?
Msikiti Nunge mi ndo msikiti wangu wa mwanzo hapa kufika Dodoma, ndo msikiti wangu wa mwanzo kupajua hapa, na ndo msikiti wangu hapa na watu wengi hapa, alafu ndo umaarufu wangu wote uko hapa msikiti Nunge hapa, na harakati zangu, biashara zangu kama unavyoona zinaenda. Na msikiti wa Nunge, unapokuja kuswali msikiti wa Nunge ndo unaweza kujulikana. Yaani ukifika hapa Nunge ndo utajulikana kweli umefika Dodoma.
Rudia bana.
Yaani ukija kuswali msikiti Nunge ndo utajulikana kweli umefika Dodoma. Yaani misikiti yote ni ya Allah, unapofanya ibada popote sahihi, ila ukitaka kufika Dodoma kuna sehemu husika lazima ufike, ikiwemo msikiti Nunge.
Na misikiti japo misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Msikiti Nunge.
Si unaona hapa ndo ofisi za jiji, hapa ndo Dodoma mjini. Hapo ukizungumzia Dodoma lazima uzungumzie hapa msikiti Nunge.
Hasa katika labda kitu gani kinakuvutia zaidi katika msikiti huu?
Sahihi. Msikiti hapa ni utulivu kwa kweli. Hapa ni mjini na harakati zetu ziko mjini kama unavyojua, asubuhi tu lazima watu tukiamka tuje mjini kufanya harakati zetu, na lazima tufike hapa msikiti Nunge. Unaona hapa daladala zile, nadhani ukiona watu wameshuka gari tu wanaenda harakati, alafu misikiti ya mjini hii lazima tujae, tuwe watu wengi. Sahihi kabisa.
Una lipi la kuambia Waislamu wanaokusikiliza muda huu kupitia YouTube channel yetu ya Daarul Arqam Online TV?
Nawaambia Waislamu wenzetu tujitahidi kufanya ibada, tumuogope Allah, tusishawishike na mihemko ya kidunia, tutumie akili zetu, tutumie dini katika mambo yetu, changamoto zinazoendelea katika harakati zetu hizi za nchi yetu, tudumishe amani kwa kweli. Hivyo tusiwe watu wa kukurupuka kurupuka tukaingia kwenye mambo ambayo hatujui vyanzo vyake. Sahihi kabisa. Nadhani hutuba zinasomwa kila siku misikiti yote, barabara 7 msikiti Nunge, msikiti barabara 9, nadhani kila siku hutuba tunaambiwa kuhusu amani. Mimi nawaambia kuhusu swala la amani. Watu wajali sana amani kwa kweli. Kama mtu anapata riziki zake anakwenda kazini vizuri, anarudi anaenda kufanya ibada vizuri, tutakuwa tudumishe sana swala la amani.
Nakushukuru sana na asante sana. Mpenzi mtazamaji, tukiripoti katika msikiti huu wa Nunge uliopo jijini Dodoma. Alhamdulillah, tumalizie na moja ya waumini ambaye kwamba wameweza kusali katika msikiti huu wa Nunge jijini Dodoma. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka umesali katika msikiti huu wa Nunge jijini Dodoma.
Nimesali
Ndio, una lipi la kuambia Waislamu katika siku ya leo? Na pia vile vile tumebahatika kuswali na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wewe binafsi umefarijika kiasi gani?
na binafsi nimefarijika kwa salamu zake alizozitoa na kutushukuru kwa kipindi chote ambacho kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, kwamba mara ya kwanza alifika ndani ya msikiti huu akaombea dua na alhamdulillah uchaguzi kule umeenda kwa amani na utulivu, haijawahi kutokea Zanzibar katika miaka yote tangu uhuru. Kwa hiyo amekuja kushukuru kwa hilo, na pia ametuomba pia na sisi tushikamane kumcha Mwenyezi Mungu na pia tujitahidi kuitunza amani yetu, kwani ndio lulu ya taifa iliyobaki, na tuepukane na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu adumishe amani na utulivu ndani ya nchi hii.
Wewe bila shaka ni mpenzi sana kusali katika msikiti huu wa Nunge uliopo jijini Dodoma. Vipi, kitu gani ambacho kwamba kinakuvutia sana, ima ni hutuba, sala, ama vitu gani vilivyo katika msikiti vinakuvutia zaidi?
Katika msikiti huu wa Nunge kwanza ni utulivu, na pia ndani ya msikiti huu waumini wana umoja wa kutosha, na aidha pia hotuba zao ni nzuri, zinahamasisha Waislamu kuwa kitu kimoja, na pia kupinga makundi mbalimbali na kupinga dhuluma na mambo mengine yote yasiyo mridhia Mwenyezi Mungu.
Neno moja kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, unamwambia nini?
Namuomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar aendelee. Kwanza tumtakie afya njema, aweze kuliongoza taifa hili kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zote zilizopo, na kwa kuzingatia masharti pia, akikumbuka kiapo alicho hapa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kumbuke kile kiapo alichochukua ni ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, na atekeleza yale ambayo ameahidi. Na aidha pia sisi tunamtakia afya njema yeye na familia yake pia, na aendelee kuliongoza taifa lile, kuliletea maendeleo katika nyanja zote, afya, elimu, miundombinu na kadhalika. Ndio.
Bila shaka kwa kumalizia, kwa faida ya mpenzi mtazamaji ambaye kwamba anakutizama muda huu hapa, majina yako matatu na ni wapi unatokea insha Allah.
Mimi naitwa Daudi Hungu, ni mtumishi wa ofisi ya Rais TAMISEMI, ni afisa tawala mkuu, na pia ni muumini wa dini ya Kiislamu, na huu ndio msikiti wangu ambao siku zote nasali hapa, na makazi yangu yapo Msalato.
Tunakushukuru sana na asante sana. Mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya Daarul Arqam Online TV, tukiripoti katika msikiti huu wa Nunge uliopo jijini Dodoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran wa jazakumullahu khaira wa ila liqa. Shukran. Asante.